Mamlaka kutoka katika utendaji kazi wa mfumo wa kiraia na kuwa wa kijeshi. Afande mgeni rasmi, mafunzo haya yamefanyika kwa muda wa wiki 4 kuanzia tarehe 14 mwezi Januari 2023 hadi leo tarehe 11 mwezi Februari 2023, ambapo yanatarajiwa kuhitimishwa rasmi. Mafunzo haya ni miongoni mwa mikakati ya wizara ya kuboresha utendaji kazi wa shughuli za uhifadhi na utalii katika maeneo tunayoyasimamia. Afande mgeni rasmi, mafunzo haya yalitolewa kwa njia ya nadharia na vitendo na wakufunzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kwa kushirikiana na wakufunzi wa kijeshi kutoka Jeshi la Wananchi walioshikizwa TAWA. Mafunzo yaliyotolewa yatasaidia katika kuboresha nidhamu na kuwajengea maafisa uwezo wa kutekeleza majukumu yao ili kufikia malengo ya kuhakikisha maliasili zetu zinakuwa salama wakati wote. Kwa namna ya pekee, ninawapongeza wakufunzi wote kwa bidii, moyo na uzalendo walionao katika kutoa mafunzo haya. Wakufunzi hawa ni hazina kubwa kwa TAWA na wizara katika kutekeleza na kusimamia mfumo wa kijeshi. Afande mgeni rasmi, matokeo ya mafunzo yaliyotolewa yataonekana kwa kuboresha utendaji kazi katika vituo vyetu. Ni mategemeo yetu kuwa mategemeo ya wakufunzi na mamlaka kwa ujumla kuona utendaji kazi kwa maafisa ambao leo hii wanategemea kuhitimu mafunzo haya unakuwa bora, tofauti na kipindi ambacho walikuwa hawajapata mafunzo haya. Afande mgeni rasmi, kwa heshima ninaomba kuwasilisha sasa.
Leo makamanda mmekula kiapo cha utii ili muweze kufanya kazi kwa mfumo wa kijeshi. Natakia mkaishi kwa kufuata kiapo hicho kwa vitendo. Ni mategemeo yangu kuwa mtakuwa chachu ya uwajibikaji na mtashirikiana na wenzenu kuhakikisha kwamba Jeshi la Uhifadhi linatimiza malengo yake ya kuimarisha ulinzi wa rasilimali zote. Sasa ni wachache katika taifa letu ambao wamepewa hadhi ya kuapa utii kwa Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo mna dhamana kubwa sana. Mmetoa kiapo, lakini kiapo hicho mmeapa kwa utii kwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Muhakikishe ya kwamba kiapo hicho mnakitendea haki. Muhakikishe ya kwamba ukionekana barabarani wanajua huyu ni afisa wa Amiri Jeshi Mkuu. Unaendana na hadhi hiyo. Tumeelewana?
Kwanza kabisa jina langu ni Vicky Kamata. Ninayo furaha kubwa sana kwanza kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuishukuru Mamlaka ya Uhifadhi wa Wasimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kwa kunipa fursa kuwa miongoni mwa wahitimu ambao tumehitimu leo mafunzo ya kutoka kwenye uraia kuingia kwenye uhifadhi wa kijeshi. Maana tunatoka kwenye uraia na kufanya kazi katika taratibu za kijeshi. Umesema umuhimu wa mafunzo haya ni nini? Kwanza yametufundisha ukakamavu, yametufundisha uzalendo, yametufundisha kujivunia kile tulichonacho na kukilinda kwa uchungu, kukilinda kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo mafunzo haya mbali na kutufundisha ukakamavu, uzalendo, lakini yametupanua zaidi katika kujua umuhimu wa uhifadhi katika rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika taifa letu.
Kwa hiyo jamii itegemee nini hasa kutoka kwenu?
Baada ya kutoka hapa, jamii itegemee kushirikiana nao kwa dhati. Kumekuwa na malalamiko mengi ya kwamba pengine TAWA hawafanyi kazi vizuri. Tumenolewa, tumeongezewa mbinu.
Namna gani tutaendelea kufanya kazi yetu ya uhifadhi. Kwa hiyo jamii itegemee ufanisi katika taasisi yetu hii ya TAWA.